Unaweza ukasema kama sitaki kujibu hivi labda vipi? Mimi nina timu ya kucheza na Barcelona, na timu ya kucheza na Real Madrid, na timu ya kucheza na Real ya Misri.
Ai.
Hiyo ndo focus.
Hii ya kina Jonathan Sowah hii.
Tumecheza mechi zetu, tunatoka kimataifa. Tunarudi hapa back to back. Kuna mechi tumecheza 4 hapa kwa siku kama yani kitu ambacho sisi mashabiki wa Simba hatukulalamikia bodi ya ligi, hatukilalamikia TFF.
Siku 11. Naikumbuka hiyo.
Sasa anawezaje amekuwa mpinzani wangu?
Kwa hiyo Yanga sio mpinzani wenu?
Hapana, wamebakia kuwa watani na wapa heshima, watabakia kuwa watani. Na ndio maana wakati sisi
Pasi Milioni umekosa ubingwa mbele yake siku ya mwisho msimu uliopita.
baki kwa maelezo ya Rais Karia alisema katika timu alizozibeba kwa miaka minne watani walizochukua kombe, watani wamenufaika sana.
Hiyo kauli sio kwamba unaipindua. Bana, ni wiki nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumza matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na football, the beautiful game ambayo inakuwa inatupa matukio mengi sana kadri ambavyo siku zinakuwa zinakwenda. Msimu mpya tayari upo hewani na ndani ya 18 tunaendelea kufanya vitu vyetu. Mambo ambayo yanatokea kwenye soka la Tanzania ni mengi sana na tupo hapo kwa ajili ya kuweza kutazama walau kwa uchache kabla ya ligi kuu kwenda kuanza, lakini pia kuweza kushuhudia mambo mengi zaidi. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Pasi Milioni kutoka Unyamani Simba Sports Club ndiye ambaye tunaye leo kwenye kijiwe chetu. Pasi Milioni, karibu sana.
E bana, fresh fire moto, mambo muke de shega dangashe, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nipo ndugu yako pasi na shaka na yote.
Yaani ili vibe ulioanza nalo, huu mzuka, ndio kuna watu hawaelewi.
Yeah.
Nyie furaha mnatoa wapi? Yaani Pasi Milioni unajitambulisha kama hujapigwa mara 5 hivi, kama hujakosa makombe hivi.
Mimi mtu wa football, kwa hiyo ukiwa mtu wa football, kwa hiyo na ukiangalia mimi wengi washanizoea mzee ubaya bwela, mipasi mingi mingi, Simba sukuku, Simba nyatiwi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, maneno yote sokole mwezi njiwa, yote yangu mimi. Kwa hiyo ndio maana na kwa muda wote mimi najimwamba fire, ni sina pressure aina yote kakaangu.
Umetaja hapo kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Majirani wanasema wanapiga kichwani. Mimi kwa ukachelo wangu inaonekana mmekuwa sugu. Yaani Yanga wamefanya kila wanachokifanya kuhakikisha kwamba mnakosa furaha. Kwa hiyo saizi wanasema wanataka kupiga kichwani ili mfe kabisa. Pasi Milioni, mambo yote yanayotokea, lakini inaonekana mpo comfortable, umoja upo, naona mmenunua jezi za kutosha. Nini hasa siri yenu? Mnaamini nini kwenye furaha mlionayo tena mwanzoni mwa msimu huu?
Slogan yangu iko pale pale ya kwamba Simba sukuku na Simba nyatiwi. Kwa ukishakuwa unajua mnyama Simba 75% wana struggle, 25 ndio wanakuwa wanafanikiwa. Kwa hiyo ukiwa Simba hivyo vitu lazima kwanza uvielewe. Na Simba Sports kwanza tumeanza kuupenda mpira, afu mengine ndio wamekuwa wamefuatia. Ndio maana utakuta sisi katika football huwa hatuyumbi wala hatushekisheki kile kivile vile. Yaani tunakuwa tuko strong muda wote, ndio mnyama Simba kakaangu hapo. Kwa hiyo furaha yetu sisi kwenye football, kwa hey, football yani sisi umeingia kwenye mpira, ukishaingia kwenye mpira mengine hayakusumbui. Na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Na mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana, una matokeo magumu sana. Kwa hiyo inatakiwa uvumilivu. Kwa hiyo watu wa football sisi tuna asili ya uvumilivu, ndio maana kwa hata wenzetu wazungu wakaweka ile neno fair play.
Fair play.
Kwa hiyo ndio football jinsi ilivyo kakaangu.
Unaamini kwamba mazingira mlionayo, jezi zimeisha, uwanja mnajaza, mnaonekana kutokuwa na hofu. Hii furaha yenu inawatesa Yanga, unaamini?
Unajua kwa nini wanateseka bro? Ukiangalia kwanza sisi kama sisi ukituangalia baada ya kupata yule kutengeneza jezi, yule ndo amekuja kutuboost sana sisi wana Simba. Unajua wana Simba hata yale maneno kwamba ya wazee wetu tuliowakuta kwamba Simba ndo timu ya kwanza kuvaa jezi, kwanza kuvaa viatu, wa kwanza kupanda aeroplane. Yaani tumekuwa vitu vingi tumevianza sisi hapa Tanzania, na ndio maana utakuta hata kwenye matamasha haya sisi ndo timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati ya kufanya tamasha kama ile.
Wa kwanza
Kwa hiyo tumekuwa tayari makonkodi, yani tunakuwa wazoefu wa mambo kama yale. Kwa hiyo ukituangalia kama sisi hapa hasa ukiniangalia mimi mzee wa mipasi milioni, ndio maana nakuwa na enjoy. Na ukiangalia tulianza na jezi zetu za pre-season kwa ajili ya wachezaji.
ya wachezaji,
Zile nazo zikawa hatari. Na hapa tena ukaona zile zetu sisi za kuvaa sio, na umeona tangu tumepata uhuru kwa mara ya kwanza
za mashabiki.
Timu yetu imepata jezi ambayo imetengenezwa na kampuni ambayo inayojulikana kwamba jezi Tariano, sema Tariano.
Kutoka Italia. Italiano.
Tariano. Kwa hiyo tumepata jezi ambayo imetoka kwenye kampuni ambayo kwanza inajulikana. Yaani jezi yetu unajua mdhamini fulani na inajulikana. Unajua Mungu bwana
Mungu fundi.
Mungu fundi. Mungu fundi. Tulipata mwaka jana jina, nafikiri watu walikuwa wameliona lile wakawa wanatutania sana, oh jina hilo hilo kama mtu ambaye amekufa amevalishwa. Mungu bwana sio mzee mkumba au baba Aziza. Kurupu nao ameenda kuvaa msalaba. Toba. Mungu bwana, I say. Kwa hiyo
Miaka 90 wao wanasherehekea kwenye jezi.
na unajua na ukifuatilia matamasha kwa duniani kote, tamasha letu sisi ukiangalia watu wengi sana waliovaa jezi mpya. Yaani katika 100%, 2%, 98% ndo zimevaa, watu wamevaa zile jezi zenyewe ambazo za msimu huu ambao tutakiwa tuvae.
Zile jezi za msimu huu
Nyekundu na nyeupe na blue. Watu blue wamevaa jezi. Na kwa nini watu wamevaa jezi? Quality ya jezi. Na kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na ya kati hapa Afrika Mashariki na Kati, kuna hawa jamaa samani kidogo nitawataja hao, wanaitwa Lampard Electronic.
imewavuta
Walikuwa wamekatisha tiketi mpaka yani ikawa vurugu mechi pale katika eneo lao Lampard Electronic. Yani ule umati wa wana Simba, na ukiangalia wako katika jengo letu pale pale la Simba Sports Club.
wa watu
Watu wakawa wamejazana, wamemiminika, watu wamevutana kule na kule, mradi kuwahi tiketi kwa wingi. Sasa ukijiangalia na ule umati ulikuwa pale na watu jinsi walivyovaa jezi, kadri siku zinavyokwenda furaha inazidi ya tele, na yule jamaa aliyokuja pale na style ile, na wamezidi kutuongezea power, tunazidi kuonekana na power.
kuongezeka. Pasi Milioni.
Yeah, bro.
Kabla ya hii furaha nyuma pa mlikuwa mnakimbizana kweli kweli, mara mwenyekiti, mara hivi, mara vile, mambo yalikuwa mengi.
Yeah.
Nilikuwa na mmoja ya mashabiki wa Simba anaitwa Mandala, najua unamjua, kijana Mandala.
Yeah.
Mandala akasema mpaka saa hizi ubingwa wao kwanza ni jezi, kwamba sisi kama Simba ubingwa wetu ni jezi. Kaambia jezi ndio inakufanya usipiganie, usizungumzie tena makombe. Msimu huu baada ya hizi furaha za jezi nini, unaona timu yenu ipo tayari kwa ajili ya kwenda kushindana na Yanga na kuweza kuwavua ubingwa waliochukua mara 4 mfululizo?
Kwanza nikwambie tu ndugu yangu, ukiangalia mpaka sasa hivi tushapata tayari pointi 3, sehemu kama 3, pointi 3 3 kwenye mavazi ya pre-season kwa wachezaji wetu.
Hiyo nje ya uwanja hiyo.
Nje tayari tushafanikiwa pointi 3. Tumepata tena pointi 3 kwa jezi ambazo za kuvaa sisi.
Mashabiki
Tumepata tena pointi 3 zingine kwa mashabiki kutoa viingilio vya kima cha chini elfu saba saba siku mbili kabla ya sherehe yetu ya Simba Day yetu, tiketi tayari zisha kushne. Hiyo ni kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru na tangu tuanze matamasha tamasha yetu na tamasha hili la miaka 17. Nafikiri miaka 17 hiyo, nafikiri si ndio miaka yako wewe, maana kitambo na under 17 wenyewe mnaita yani sasa.
17 hiyo. Kidogo nilitangulia kuzaliwa. Nilitangulia kuzaliwa kabla ya Simba Day.
Sasa na hilo ukiangalia, na ukiangalia bao lingine ndio ile point 3 zingine zile jezi jinsi tulivyozigombania kama vile zinatolewa bure, kumbe watu wanalipa fedha. Na kingine ukiangalia kampuni zilizokuja kutengeneza jezi zetu, yani jezi yetu ukiskani inakuwa tayari unajua hii jezi imetoka tarehe ngapi na siku gani na nini. Kwa hiyo inakuwa yani hizo pointi ya nje.
Kwa hiyo kwani ni ushindi tosha.
Kana kwamba hata wale jamaa zetu, manake tunaweza tukasema kama watani kwenye ushindani. Mimi binafsi nafikiri hiyo haipo. Kwa nini vigezo? Kwa nini haipo? Nikiangalia kwenye rank ya CAF, sisi tuko kwenye nafasi ya 5 rank ya CAF.
Ya 5.
Sasa hapa twist lazima kidogo upige nao kelele, yani mpinzani wako twist basi awe nafasi ya 10 au ya 9 au ya 8 au ya 7, si ya 6, ya 5, si ya 4, kote huku mtu hayupo.
Ayubu.
Sasa anawezaje mimi kuwa mpinzani wangu?
Kwa hiyo Yanga sio mpinzani wenu?
Hapana, wamebakia kuwa watani na nawapa heshima, watabakia kuwa watani. Na ndio maana wakati sisi
Pasi Milioni umekosa ubingwa mbele yake siku ya mwisho msimu uliopita.
Anakufunga goli 2 unaacha kombe.
Bro, ndo football jinsi ilivyo.
Kwa nini unamhesabu kama mtani na sio mshindani?
Sio mshindani.
Wakati kombe unalotaka wewe yeye kalichukua mara 4.
Ukitaka kwa nini nakwambia sio mtani? Yaani sio mshindani. Wote tulicheza mashindano ya kimataifa. Wote tulicheza mashindano shirikisho, wakacheza klabu bingwa.
Klabu bingwa na shirikisho.
Sisi tukacheza shirikisho. Lakini sisi ndio timu pekee kwa mpaka sasa hivi tumeiletea heshima nchi yetu. Yaani hata ukienda labda
Finali wanasema na wao walicheza.
finali. Unaangalia sawa walicheza, hatukatai. Na wao ndio kilikuwa kichaka wanachojifichia. Sasa hivi sio tena kichaka, kile kichaka kimekuwa kichaka cha matembele. Yaani kana kwamba kichaka cha matembele huwezi kujificha yani, yani katika vichaka vyao, lakini ndio walikuwa wanapenda sana kukimbilia.
Kujificha. Utaonekana tu.
Pale tayari tushakikata. Kwa sisi tuko kwenye klabu bingwa hapa, na wao wako kwenye klabu bingwa hapa. Sasa ndio itajulikana kwamba wao na sisi washindani au washindani.
Kwa hiyo Pasi Milioni, wewe ushindani wa Simba na Yanga unauhamishia kimataifa, sio ndani.
Na ndio target. Unajua
Sio kwamba mnakimbia baada ya hapa ndani kuonekana imeshindikana, mmekosa ubingwa mara 4, mmefungwa mara 5. Mnaona mkimbilie kule ambako kwenye ranki kuna wabeba kwamba nyinyi mpo juu yao.
focus yetu ya Simba Sports ni kuendelea mbele, na ndio maana mimi hata siku zote slogan yangu wengi walikuwa wanaita Simba ya Ulaya. Mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi. Mimi kwa kifupi kwanza nimpongeze sana mwekezaji wetu. Mwaka huu kaamua kweli kufanya ule ubaya ubwela season 2. Kwanza kwa kutuletea Aspop mweusi Celsius Magoli.
Crescentus Magoli.
Aspop mweusi kutuletea Barbara Gonzalez, Madigiri. Yule ni Madigiri kuwaweka pale. Alafu ukiangalia kuna mzee wetu wa ubaya ubwela, mzee Azim Dewji.
Waweka Azim Dewji.
Alafu kuja kutuletea Swedi Mkwabi, mtu wa maana, mnyama kweli.
Kuna Swedi Mkwabi.
Yule katika historia yake anashindwa kukwambia ni ukweli. Yule shafikia hatua zamani ashakuruka mpaka ukuta akaangalia game.
Mnyama kabisa.
Yule ni mnyama lialia, yani katika familia ya mnyama. Kwa kifupi, kwa nini nataka kuongelea hivyo? Nataka kuongea hivyo kwa maana unavyoniambia kwamba wewe na hawa sio wapinzani, watani sio wapinzani.
Wewe umewacha kama watani, sio wapi?
Kama watani. Mwaka huu bro, tukimweka Mungu wetu mbele, na hivi Mungu amenijalia mpaka leo hii nimetimiza miaka 13 na miezi 4 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Mimi ni miaka 13 na misa zangu za kwanza.
Miaka 13 mfululizo.
Hii tu nilichelewa, niliingia misa ya pili baada ya kutoka Mafinga kwenye uzinduzi wetu wa Simba Day. Lakini zote nimepiga saa 12 asubuhi, makanisa mengine saa 11 kama Singida pale Kristo Mfalme Kibaoni pale nipige saa 11.
Saa 12.
Na sehemu zingine Zambia ile nilikwenda tupiga na tulicheza na nani wale timu ya dogo nani SGR
Nani SGR nani Budo kina Mutale.
Tulikwenda pale nilisali pale kwa masala ile pale tulisali saa 2.
Kwa hiyo imani yako hiyo unataka kuitumia kutuambia kwamba Yanga mtamfunga tarehe 16.
Ndio maana yake kwa nguvu zake Mungu. Unajua mchezo wa mpira una matukio ya kikatili. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kusuluhu. Lakini hii lazima mtu afungwe ndipo mtu achukue ubao. Maana yake tunachukua ubao.
Nachukua ubao. Ngao ya jamii.
Ndio ngao wenyewe wanasema. Na target ya Simba Sports kwa kikosi tulichokuwa nacho mwaka huu. Kikosi tulichokuwa nacho mwaka huu tutawapokonya wale kila walichokuwa nacho.
Makombe yote mnaenda kubeba.
Tutaanza na ubao kwa nguvu zake Mungu.
Ngao ya jamii.
Lakini naona kwa kikosi nilichokuwa nacho tunakwenda kuwapokonya kila walichokuwa nacho. Na nikiangalia kwa kupitia mwalimu wetu Fadlu David Guardiola mwembamba, rotation atakayefanya sasa hivi, kama kutakuwa na kombe la Zanzibar, kuna kikosi kitakwenda Zanzibar.
Muungano.
Hiki ndo kitakwenda na labda kina Yakubu au akina Abeli.
Au Mapinduzi. Kina Abeli.
Hiki kingine kama tutakwenda kimataifa kitakwenda na kina Pipi Musa Kamara. Yani tutakuwa na kikosi ambacho kinachokwenda. Aiza tutaangalia kama Zanzibar fullback namba 2 labda atakwenda kule nani Chasambi, kina Duchu, hii wengine watabaki hapa kimataifa na Baba Esther, Shomari Kapombe, Shomi Zawe.
Kina Duchu, kina Chasambi. Kina Kapombe.
Yani tutaangalia tunacho kikosi kana kwamba cha kujigawa.
Yes, bana Pasi Milioni yeye anaamini akimtanguliza Mungu na kwa imani ambayo amekuwa nayo kwa miaka 13 ya kwenda kanisani bila kukosa mfululizo, anaamini kwamba watachukua makombe yote msimu huu.
Yeah.
Lakini mimi nikwambie wewe hapo ulipo pia una nafasi ya kuweza kushinda gari, bajaji, pikipiki Au iPhone 16 Pro Max. Hii ni kupitia Premier Bet pekee. Hapo ulipo, kama una akaunti yako ya Premier Bet, basi ingia, kuna sehemu ambayo utaona ina Gift Hub. Ukiingia pale kuna challenge ambazo utazicheza, na zile challenge kadri ambavyo unakuwa unazicheza basi ndivyo ambavyo unakuwa unatengeneza tunasema zile unakusanya alama points. Unamaliza challenge, kuna points ambazo unazipata. Kadri ambavyo unakuwa unazikusanya nyingi zaidi, zile zitakupa nafasi ya wewe kuweza kushinda gari. Hapa naizungumzia Harrier Anaconda, sawa bwana, unyama kabisa, ndo gari zenyewe za mjini saizi. Premier Bet wanataka kukupa wewe kwa kuwa tu mwanafamilia na kwa kuweza kucheza hizo challenge. Lakini pia kuna bajaji, kuna pikipiki, bila kusahau simu za kisasa, simu za mjini, iPhone 16 Pro Max yenyewe pia inapatikana. Kwa hiyo cha kufanya kama sio mwanafamilia, jiunge hivi sasa, kacheza hizo challenge, kusanya points zako za kutosha ili ziweze kufanya wewe kuweza kuwa mshindi na kuondoka na zawadi hizo ambazo nimekutajia. Ni simple tu, hauhitaji kuweka pesa, hauhitaji kufanya nini. Kikubwa ni kufungua akaunti yako ya Premier Bet. Kama tayari unayo, basi unaweza kuanza kucheza hizo challenge. Bwana Pasi Milioni.
Bwana mimi kwanza hapo kwenye Premier Bet hapo mimi bwana na hilo bajaji hilo, hilo bajaji nitapambana nilipate lile.
Bajaji, kiboko kabisa.
Unajua sasa hivi maisha yamekuwa tofauti. Kwa sababu tulipata bahati ya kula mkate wa sia, zile bajaji zamani walikuwa wanaendesha wale walemavu.
Yes, ndugu zetu wenye ulemavu.
Lakini sasa hivi hata mimi Pasi Milioni naweza veve nikaliendesha.
Ndio wanatengenezea pesa.
Kwa hiyo ndugu yangu kwa kupitia Premier Betting na mimi veve na mimi nitaliforce hilo.
Na Premier Bet.
Nipige alama alama nyingi, ninyumbulike.
Ulicheza. Hilo ni mwenyewe tu kadri ambavyo unacheza.
Ndo maana yake shakaondoa kakangu.
Sasa Pasi Milioni, kama ambavyo tunasema tunatafuta magari pamoja na bajaji kupitia Premier Bet, na nyinyi pia kuna vitu ambavyo mnavitafuta watu wa unyamani kwa msimu huu.
Yeah.
Najua umegusa, lakini naomba nikuulize hili swali.
Uliza tu kakangu.
Watu wakisema kwamba mna timu ya kushindana na Yanga, swali kama hili wewe unalichukuliaje? Unaweza ukalichambuaje? Mna timu ya kushindana na Yanga, Simba?
Unajua lazima nikuambie kitu ambacho mimi ninachokiamini. Mimi target yangu, japo utaona kama nimetoka huku,
Mbinu mbinu za kukimbia ni nyingi.
yani unaweza ukasema kama sitaki kujibu hivi labda vipi. Mimi nina timu ya kucheza na Barcelona, nina timu ya kucheza na Real Madrid, nina timu ya kucheza na Real ya Misri.
Ai.
Hiyo ndo focus, hiyo ndo target yetu sisi hapa na usajili tuliofanya.
Hii ya kina Jonathan Sowah hii.
Yani tuna timu ya kucheza na wale ambao kwenye kamfu wako nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu.
Kina Ahly
Hawa sisi ndo challenge yetu na kwa kudura zake Mwenyezi Mungu naona kabisa kwenye 5 tunatoka, tunakuja kwenye 3 mpaka 2 mpaka kwenye 1. Hicho ndo kikosi ambacho mimi nilichokuwa nacho. Kwa hiyo swali hili unaniuliza kwamba na timu ya kuchuana na mtu fulani kwenye kafu wako nafasi ya 10 na ngapi, na kwenye ligi yetu nafikiri mwenyewe unaelewa.
na Yanga.
Mishacheza hapa na nani hawa Singida wale nani wale kule wachai kutufunga wale nani wale, kuna timu moja tufunga.
Singida Black Stars.
Kwa hiyo hii kwa hapa yenyewe kufungana ni vitu vya kawaida, lakini kwa watani Ubaya Ubwela season 2 unawahusu.
Kwa hiyo ndani kawaida. Kwamba lazima ufute uteja.
Unawahusu na watatueleza hicho kichwa walichokuwa nakitaka wao ni kichwa cha aina gani.
Bwana, tarehe 16 ngao ya jamii, Simba na Yanga watafungua msimu na tutaweza kuona namna ambavyo jambo linaweza likawa. Pasi Milioni, wewe unasafiri sana sana. Ulikuwa unataja hapo kuna muda mpaka misa zako za Jumapili unazifanyia mikoani.
Yeah.
Kuna tuhuma bwana kwamba kuna muda nyinyi watu mnatajwa kwamba mnatumika pia kwenye kupitisha mizigo, kwenye upangaji wa matokeo, kwamba bwana wale watu msione wanasafiri, kuna kazi za ziada.
Yeah.
Sasa haya stories zimekuwepo kuwepo, na msimu uliopita mmetuhumiana, maana Yanga mlikuwa mnamtuhumu udhamini, nyinyi mkawa mnatuhumiwa kwa waamuzi. Wewe unaamini mechi za ligi kuu zinapangwa matokeo?
Hapana. Kwangu mimi binafsi siamini kama kuna kupangwa matokeo, isipokuwa tu ni wao wenyewe waamuzi wale. Unajua waamuzi ni binadamu, kuna kukosea, kuna kufanikiwa, na ndio maana hata wenye mpira wao wameamua kuleta ile VAR, Video Assistant Referee, kwa kuwaongezea nguvu waamuzi.
Referee. Kwamba akifanya tunaenda kuangalia waamuzi.
Sisi huku bado. Sisi huku bado.
Bado.
Kwa mpaka wenzetu wazungu wameamua kufanya ile kitu, wamegundua shida iko wapi, kwa wale ni binadamu. Kwa sasa pamoja na kwamba waamuzi wetu hao ni binadamu, kuna baadhi yao nao wana makosa yale ya kujirudia rudia. Lakini mimi na imani Hakuna kitu kama hicho, labda kwamba si wanapewa hela, si wanafanya. Najua ni binadamu, kuna kugaflika, kuna nini. Kama timu yako itapiga goli la kwanza, itapiga goli la pili, goli la tatu, hayo yote kweli mwamuzi akataya, hiyo ngumu. Na ndio maana sisi Simba Sports safari hii tumeamua kuleta wachezaji wenye quality ya kutupa matokeo mapema.
Ili mmalize.
Kipindi cha kwanza tu tayari alama tatu na magoli toshelezi kaka.
Naomba nikuulize swali moja kwenye maswali mawili. Swali moja ambalo litakuwa lina vipengele viwili. Msimu uliopita unaamini ukubwa wenu Simba na Yanga uliwabeba?
Yeah.
Kwa maana unaamini kuna mazingira ambayo Yanga alinufaika nayo kwa zile timu zinazotajwa kwamba amezidhamini, na wewe unaamini ulinufaika na Simba yako kwa mapungufu ya waamuzi?
Bro, kwanza nikwambie mimi ni mmoja wapo kati ya mashabiki ambao nimesafiri kwa gharama yangu mwenyewe na nimehudhuria mechi zote za Simba za ligi kuu ambazo umeona Simba imecheza. Sijakosa hata mechi.
Moja.
Mechi za Simba Sports ilikuwa ni kama kipimo tosha, ni sawa sawa na mwanao unapompeleka shule ya hela nyingi, unataka apate mafanikio yake mwenyewe bila kumtumia mwalimu, kwamba bwana mwanangu msaishie. Yaani kila mechi yetu ya Simba Sports, kila mechi ya Simba ilikuwa big mechi.
Kwamba nyinyi kila pepa mliopiga kwenu kama nekta.
Kila mechi bro, kuna kitu nataka niwaambie wana Simba zangu. Kila mechi tuliocheza Simba Sports, wachezaji wetu wametumika, wametumia nguvu kubwa sana. Na ili swamba labda kusema kwamba eti kubebwa si kufanya nini, bro, hii mimi sijaiona. Tumecheza mechi zetu, tunatoka kimataifa. Tunarudi hapa back to back. Kuna mechi tumecheza 4 hapa kwa siku kama, yani kitu ambacho sisi mashabiki wa Simba hatukulalamikia bodi ya ligi, hatukilalamikia TFF.
Siku 11. Naikumbuka hiyo.
Tumejua ndo football ndio jinsi ilivyo. Pamoja na wenzetu wamechukua kombe, wamenyanyua kwapa, lakini hujasikia sisi tumelalamika kwamba oh, ile TFF si inatumika, si wanatujumu. Kimya. Na wao wakae waelewe. Huu mwaka sisi kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua ubingwa kwa nguvu zozote tutakazotumia, hasa kwa kutumia wachezaji wetu. Yale malalamiko, oh wanapendelewa, si wanapenda nini, wakae waelewe kwamba Simba ni timu moja kubwa sana, na hasa usajili tuliofanya. Bro, nilipata bahati ya kuona hilo basi letu la Simba Sports kwa kupitia ule mzani.
Mambo ya Iliza au
Bro, basi tuloletewa.
ni ubingwa tosha.
Yaani pointi nyingine, na tangu tumepata uhuru hakuna timu yote ambayo imepata kuliona kuwa na basi kama hilo. Hilo basi ndani la kila kitu unachokijua yeye. Tulicheza mechi yetu ya mwisho nakumbuka pale Manyara. Kuna mechi moja tulicheza pale Manyara. Timu ilitakiwa irudi Dodoma, ije ikapande ndege ije Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi kwa kupitia kitu kama hivi, kwa hiyo kwa kupitia ile basi nilivyoliona, sasa hivi hakuna siku kwamba timu sijui iende hotelini.
Mechi ya Manyara na Fountain. Iende wapi?
Yaani ile basi yenyewe, yani ile basi yenyewe ina sehemu ya wachezaji kukaa na kula chakula, ina wachezaji kwamba unatoka unakwenda unakoga unarudi, ina wachezaji kuna sehemu ya kuangalia movie, ina wachezaji kusema kama mambo yako sio laptop na nini Ina wachezaji sehemu kwa wale wanaopenda kucheck check na nini.
Safarini mpo hotelini.
Bro, hiyo basi hatari.
Kiboko hii Simba. Okay, Pasi Milion. Tumalizie malizie hapa maswali yetu ya haraka haraka. Top 4 yako kwa msimu wa 2025 2026 ya ligi kuu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Yaani kwa timu au kwa wachezaji?
Kwa timu kwanza.
Kwa timu ambazo zilikuwa zimenisawishi mimi.
Kwa msimu huu wa Tanzania bara tunaouendea.
Tunauendea huu.
Yani
Yani ambao bado hujaanza.
ambao bado hujaanza, mazingira tulivyoona, watu wameshasajili, dirisha limefungwa, tunaenda kuianza ligi siku chache mbele. Kwa msimu ulivyokaa kaa hivi, ukijiangalia wewe, ukimwangalia mpinzani wako, sijui Azam, kina Singida, kina KMC, kina nani ambao unawapa nafasi ya kumaliza nafasi za kwenda kimataifa kwa msimu utakaofuata?
Bro, kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, kwa usajili niliofuatilia, namba moja, japo watasema najipakulia minyama mwenyewe, ni mnyama.
Ni mnyama.
Namba mbili, namuona Azam. Ibenge anasumbua.
Ibenge atasumbua.
Ibenge atasumbua na Ibenge hapendi kuwa chini. Hata ukiangalia ile Sudani, timu yao ile yale, ile ya Sudani, mazingira aliyokuwa nayo ile timu mpaka alipoipeleka, unajua huyu kocha.
Al Hilal. Huyu kocha.
Kwa hiyo Azam ya pili kwa sababu ya Ibenge.
Na wachezaji waliowaleta.
Wale wale. Namba
Unaona kabisa wana uwezo fulani. Hawa wengine wanaotaka kunisumbua mimi, wale walioenda kuwachukua wale wakina Chama
Singida. Singida Black Stars.
wale kuna baadhi ya wachezaji nimewafuatilia wana kauzoefu fulani kidogo, watasumbua mbele ya safari.
Wakina Aucho, kina Chama.
Au ndo nafasi ya unajua bwana, nafasi ya tatu,
Nafasi ngapi hapo? Ya nne.
ya nne mtani. Tena hapo wajitahidi kweli kweli.
Bana, hii risiti.
Bro, andika nachokuambia, kwa sababu kwa maelezo ya
Hii risiti ipo. Kwa hiyo wa kwanza Simba, wa pili Azam, wa tatu Singida, wa nne Yanga.
Azam, na ajitahidi kwa maelezo niliyowasikia ya yule jamaa wa TFF wale Skalia, kwamba mwaka huu atakayepambana ndio atapata matokeo.
Wale Skalia.
Maana wale Skalia sio siri, alisema katika uwanjani
Atakayepambana wapi sasa? Tegemea. Ndio anataka kupambana kwa waamuzi huko.
Maana kwa maelezo ya wale Skalia alisema katika timu alizozibeba kwa miaka minne, watani walizochukua kombe, watani wamenufaika sana.
Hiyo kauli sio kwamba unaipindua.
Aliongea mwenyewe katika timu iliyonufaika, katika timu iliyo
Of course aliongea ambazo kazibeba ni pamoja na Yanga. Alizozibeba ni pamoja na Yanga.
sio alizozibeba, zilizonufaika kwa miaka minne ambaye yeye yupo, akawataja na wao.
Zilizonufaika
Sasa na akasema mwaka huu kila mtu atajua mwenyewe.
Afa na mikono yake.
Sasa ukishazoea ile
Mama ni bebe.
ile kidogo naye inakuwa ile, lazima utasheki mbele ya safari.
Unapoongea inawezekana Pasi Milion tukasema hauheshimu mpira, hauheshimu ubora wa Yanga.
Ukiangalia mechi zao nyingi ukiziangalia, waamuzi ndio wanakuwa wanawasaidia. Makosa kibinadamu yanakuwa mengi.
Makosa kabisa. So wewe ndio ulikuwa nayo mengi msimu.
Bro.
Pasi Milion kuna mechi kiboko za kwako.
Bro,
Una mechi zako mbili na Mashujaa kiboko kabisa.
Bro, nachotaka nikwambie ile na Mashujaa mimi nilikuwepo.
Ile ya Kigoma na hii hapa.
Ile ya Mashujaa ukiangalia kwa mfano kama ile ya Kigoma, ndo pale unapojua Dese Mukwala. Unajua Baganda bwana, Baganda Kiaka hawa. Ndio maana sisi tunapenda kuona ukiwa na mchezaji kutoka Uganda kidogo kuna kitu unakipata. Kwetu sisi kuna wale mashahidi wa Yehova, mashahidi wa Uganda wale.
Unakipata. Wa Uganda.
Yaani ukichukua kile kitu kwa kina Kabaka Mutesa wale, wewe uchukua tu yoyote. Yaani katika timu ukiwa na Mganda katika timu yako lazima utapata manufaa. Ndio maana hata watani walikuwa na Mganda Aucho.
Aucho.
Hawana tena Waganda.
Kwa hiyo kile kismart kimeisha.
Ndio maana kishapotea. Ndio maana nikakwambia nafasi nimewapa Singida na maana yangu.
Kwa sababu ana Aucho.
Aucho bro mchezaji, tusitaki kudanganya. Yaani Aucho ni mchezaji.
Mpira una historia na rekodi zake. Kwa kumaliza, kwa mazingira jinsi ambavyo yalivyo, unavyotazama msimu uliopita, tunaenda msimu mpya, ni mechi gani ngumu uliicheza msimu uliopita? Wewe si ulikuwa kwenye mechi zote, mechi yako ngumu?
Yeah.
Kuna watu wanahitaji mechi na Fountain Gate, inatajwa mechi na Singida, inatajwa mechi na Fountain, na inatajwa mechi na Mashujaa ile ya 1-0 kule, na mechi ya Coastal nafikia mwanzoni tu mwalimu. Mechi gani ilikuwa ngumu?
Ya Coast ile ya sare ya 2-2 tuwafunga wakaja wakachomoa.
Sare ya 2-2.
Katika mechi zote ambazo mimi yani pamoja na ushabiki wangu, ile mechi ya Mashujaa Kigoma.
Ile 1-0 ile.
Yaani ile mechi, unajua hii miaka ya nyuma sisi hasa mimi mmojawapo shabiki, katika mechi zote tulizokuwa tukicheza Simba Sports, yani mechi kisha na tunakuwa tuko hoi, ile piga, zuia, kaba, sijui funga.
Piga
Lakini mwaka huu kwa kikosi nilichokuwa nacho, nitakuwa sina sasa, kama na kinywaji, kama na juice, unatulia, unaangalia game, unahesabu mapasi. Bro, ile mechi ya Mashujaa Kigoma, mechi imeisha, mimi niko hoi, utafikiri kama mimi ndo nilikuwa nacheza ile mechi.
Go. Au ndio ulibeba mechi?
Hapana, mimi
Maana wasemaga kuna muda unaweza kukuta alibeba mechi yupo chumbani au yupo jukwaani.
hapana, ujue bro, hayo ni imani ambazo watu wanakuwa na imani, lakini mchezo wa mpira unaamuliwa na quality ya wachezaji uliokuwa nao.
Kabebeshwa vitu. Na quality ya wachezaji.
Kama ingekuwa kwamba ndio hivyo ndio hivyo, watu si wana imani Nigeria
Au ndugu zetu wa Sumbawanga
au na Sumbawanga. Mimi nimeshuhudia kuna timu yao moja ilikuwa inaitwa nini, Rukwa, ile imepanda mwaka huu ikashuka mwaka huu.
ikashuka
Nigeria ungechukua sana kombe hili la Afrika
kwa sababu ya vitu
Washakwenda Ulaya kucheza mashindano ya Afrika ya dunia, lakini ulikuwa unaona mapema quality ya wachezaji ndio inayoamua.
Ya Afrika dunia. Inaamua
Basi ingekuwa hivyo basi sisi Simba Sports tusingeweka kuleta kina Kamara kuchukua na ndugu yake wa kule kule kuleta nini.
kuleta hapa.
Sometime lazima tubadilike, hizi imani zingine zingine tuachane nazo.
Tuachane nazo.
Ndio maana utakuta hata ukiangalia Europe mchezaji mpira ukisha salama, mchezaji anaingia ndani anasujudu, mwingine kwa imani yake, mwingine anapiga ishara msalaba kama mimi kwa imani yake.
Kwa imani yake.
Yani unamweka Mungu mbele.
Yeah, kabisa.
Ifike hatua tubadilike. Ndio maana unakuta tunaleta zile quality za nini, lakini ukisema kwamba kajunju yeye ndio kwamba kupe matokeo, hii utabugi na utapotea step ya football kaka.
Ndio inakupa matokeo. Uongo. Yes bana, kupitia ndani ya 18 kwa upande wa Instagram pia unatupata ndani ya 18, pia unatupata kwa hendo hiyo. Kwa hiyo jambo zaidi ambalo unatakiwa kufanya ni kutufollow kwa upande wa mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, ndani ya 18 unaishi na sisi kwa uzuri kabisa, lakini YouTube channel yetu pia ni ndani ya 18, unakuwa unapata nafasi ya kutazama, unaweza ukasubscribe, lakini pia vile vile kubonyeza alama ya kengele pale ambapo mara zote tunakuwa tunaweka video zetu mpya, basi unakuwa unazipata. Lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba una nafasi ya kushinda gari, una nafasi ya kushinda bajaji, pikipiki pamoja na simu iPhone 16 Pro Max yenyewe kabisa kupitia Premier Bet. Hauhitaji kuweka pesa nyingi sana, ambacho unatakiwa kucheza kufanya ni wewe kuwa tuna akaunti yako ya Premier Bet ambayo utaingia na utaona kuna sehemu pale utabonya juu pale kuna sehemu ambayo inakuonyesha Gift Hub, sehemu ambayo kuna zawadi zinapatikana. Ukiingia mule kuna challenge. Zile challenge kadri ambavyo unakuwa unazicheza basi kuna points ambazo unakuwa unazipata, na hizo points ndizo ambazo zitakufanya wewe uweze kushinda gari. Gari yenyewe ni Harrier Anaconda ya mwaka 2016, mzigo ambao upo mjini kabisa unaishi nao, lakini pia kuna bajaji, kuna pikipiki pamoja na simu aina ya iPhone. Kwa hiyo changamkia hivi sasa, kwa sababu kinachohitajika ni wewe tu kuwa na akaunti yako ya Premier Bet. Hivyo fungua akaunti yako ili uweze kuwa sehemu ya wale watu ambao wanaweza wakawa washindi wa zawadi hizi kutoka Premier Bet. Bwana Pasi Milioni, tumezungumza mambo kadhaa hapa ndani, tunaenda kuangazia msimu.
Yeah.
Tunaamini msimu unavyoenda tutakuja kukutana tena kijiweni kwetu. Bwana, karibu sana na shukrani sana kwa time yako.
Yeah. Tuko pamoja.
Mimi nikutakia kila la heri kwenda kutafuta ubingwa
Tuko pamoja, shaka ondoa. Ndio maana yake, pasi na shaka na wote kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu.
na msimu huu hatujui utakuwa ni msimu wa nani kwenye waamuzi na mambo ya wadhamini. Bwana, mimi ni Ibrahim Kasuga, tukutane next episode kwa ajili ya mambo mengi zaidi ya kimichezo.